Na hii leo kwa sababu ya uhitaji wa kuuza au kununua kutofanana kati yangu mimi na wewe, hii inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kubadilishwa kwa utaratibu wa kufanya biashara katika masoko makubwa jijini Dar es Salaam. Ungana na Exaudi Mtei akituwakilishia lenzi hii ambayo ilimulikwa na wanalenzi Mariam Shaban, Runa Mabai na mimi mwenyewe Samson Charles, ambayo imetayarishwa na Mako Kilo.
Maisha na uchumi ni kama maji tu, usipoyaoga basi utayanywa.
Ufanyaji wa biashara saa 24 mkoa wa Dar es Salaam nimeuzindua rasmi na ninawaelekeza wakuu wa wilaya wote kukiwasha kwenye maeneo yao yote.
Je, hii ni fursa au ni changamoto kwa wafanyabiashara na wateja wao wa ndani na nje ya nchi? Ni eneo lililobize zaidi jijini Dar es Salaam, kama sio Tanzania nzima, likiambatana na matukio mbalimbali yaliyozoeleka na mengine hutokea kama breaking news kwa mtu mmoja mmoja au kwa nchi nzima, iwe usiku au mchana. Eneo hili maarufu limezoeleka nyakati za asubuhi hadi jioni hufanyika harakati nyingi za kibiashara katika maduka na hata zile za mkononi maarufu kama machinga. Lakini si ajabu nyakati za usiku kukuta baraza za maduka hayo zimebadilishwa na kuwa malazi ya watu, wakati wewe umeuchapa na unakoroma kwenye 6 kwa 6 yako. Kutokana na ukuaji wa kasi ya kiuchumi na kulifanya jiji la Dar es Salaam liwe mithili ya ndege au kipenda mnyama popo, soko la kimataifa la Kariakoo, kitovu cha biashara jijini Dar es Salaam, limeanza rasmi utaratibu wa kufanya biashara saa 24. Je, hii ni fursa au ni changamoto kwa wafanyabiashara na wateja wao wa ndani na nje ya nchi? Lenzi inamulika kutafuta kiundani kabisa sababu za kuanzishwa kwa utaratibu huu na ni yapi matarajio yake na ni zipi changamoto zinazoweza kujitokeza na utatuzi wake.
Maelekezo yangu kwa viongozi wenzangu hawa wa chini, katibu tawala wa mkoa namuelekeza hapa kwamba wiki lijalo nitaunda kamati ya kupitia upya sheria ndogo ndogo za halmashauri zinazokinzana na wazo la biashara saa 24, pamoja na kumshauri Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI ili kuona namna tunavyoweza kuziondoa sheria hizo na kuruhusu watu kufanya biashara saa 24.
Kwa mfano soko langu la Makumbusho, biashara inafunguliwa kuanzia saa 12 wanafunga saa 4 usiku. Sasa hiyo saa 4 usiku ambayo inafunga, bado wafanyabiashara wanatamani waendelee, kwa sababu wanaona bado muda ni mzuri, wateja bado wapo, lakini wakuta wanaambiwa funga funga, muda umeisha. Lakini sasa hiyo fursa kama imetoka, hilo tena itakuwa sio shida.
Kwa sababu riziki haina wakati. Unaweza kawa asubuhi hujauza, lakini na mchana hujauza, lakini usiku ukaja ukauza. Kwa hiyo hiyo hapo sidhani kama kutakuwa na kumwajiri mtu zaidi. Kwenye mambo ya riziki na sifikiri kama kuna.
Imani ni kubwa kama utaratibu huu unaweza kuinua kiwango cha uchumi wa jiji hili, kama si nchi nzima, ikizingatiwa uchumi wa dunia unazidi kukua kwa kasi ya mwanga ndani ya saa 24.
Tunaruhusu wafanye biashara masaa 24, lakini miundombinu yetu sisi bado hakuna barabara ambazo zinaruhusu sasa watu wanaotoka nje ya mji wote waingie kupitia barabara moja, lakini wanaotoka na wao watoke kupitia barabara moja. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kulingana na wingi wa watu. Wingi wa watu, watu wanazidi kuongezeka. Kitaalamu tunaita population increase kulingana na watu wanavyozaliwa na migration pia, watu wanavyotoka sehemu moja kwenda sehemu kuja Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam inaingiza watu wengi kuliko wale wanaotoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine.
Kwenye mwanga tutarajie na giza pia litakuwepo. Wafanyabiashara hawa utaratibu huu wa kufanya biashara saa 24 kama bado hauwaingii kichwani vile.
Asilimia kubwa kidogo ya maduka mengi huwa yanaanza kuchelewa chelewa, kwa sababu hili jambo limekuja, si jambo linaweza kupokelewa kwa 100% kwa wakati mmoja. Litaenda taratibu, mwisho wa siku tutazoea, tutajikuta tuko mpaka saa 7, saa 8, saa 9, wengine watakuwa wanakesha hapo.
Tulikuwa tunaomba serikali iangalie miundombinu ya barabara, umeme kukatika, usalama wa mali na watu wake.
Barabara zote zifunguke. Yaani barabara zote zifunguke kwa upana. Wageni wanapokuja wasione hapa kuna kichaka, kuna nini. Yaani vile vizuizi ambavyo ni vya kero kwa wateja vyote viweze kuondolewa kwa muda mwafaka.
Asili ya majiji mengi, suala la ulinzi na usalama ni changamoto kubwa kutokana na mwingiliano wa wakazi wake na shughuli mbalimbali zinazoendelea. Hili halikwepeki katika jiji la Dar es Salaam, likiwa ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Kwanza ni wapongeze watu waliobuni huu mradi wa kufanya biashara usiku. Kwa mfano, tumeshaingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Hao watu wanaokuja kufanya shopping kwa ajili ya nguo za watoto zaidi watakuwa wanafanya usiku. Kwa hiyo ina maana sasa kinachotakiwa ni serikali kuwafanyia ulinzi wanakotoka. Hapa Kariakoo tushahakikisha ulinzi na mkuu wa mkoa na vyombo vingine vya usalama na kadhalika. Kwa hiyo wao wanavyokuja usiku wahakikishe usalama wa kurudi majumbani mwao.
Hata daladala na wao watakapoona kuna mzunguko wa watu, na wao lazima watafanyaje, watajiongeza kuendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Huwa wanasimama kwenye kufunga kazi kwa sababu kutokana na mzunguko wa watu unakuwa ni mchache. Kwa hiyo kama kuna watu nani, mzunguko upo, hamna ambaye ataenda kwenye kulala bila kufanya nini? Kwenye kufanya kazi. Sababu ndani ya daladala ikishafika imesha saa 4, kunapokuwa watu hamna, mtu hawezi akaja akapaki gari lake, ukapakia watu wawili nani wapeleke Madale, itakuwa mtihani. Ila kuna watu 50 wako pale wanataka ende Madale, jamaa lazima washe gari apeleke Madale.
Naomba tusaidiane kushauriana na sio kupinga, kwa sababu pakilipuka hapa Kariakoo najua mtaona aibu sana, lakini naomba tushirikiane ndugu zangu, biashara ilipuke. Dar es Salaam inajiweza na miundombinu ipo.
Biashara ya saa 24 Kariakoo ni hatua kubwa kwa maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Wakati fursa zipo, changamoto kama usalama na gharama za uendeshaji ni mambo yanayohitaji kufanyiwa kazi. Je, unadhani huu ni wakati sahihi wa kuanza biashara saa 24? Shiriki nasi maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ile ile pendwa ya @EastAfricaTV.
Na jambo hilo moja kwa moja likitupa wasaa wa kusoma maoni yako hii leo, ambapo katika ukurasa wetu wa Facebook pale kuna mengi ambayo umetuandikia. Tumekuuliza kama biashara saa 24 Kariakoo inawezekana. Huyu anasema, anaitwa Matilda Sasubi akisema kwamba shida wanunuzi watakabwa na vibaka, kwa mujibu wake alivyozungumza. Lakini Amplifier Ubwata anasema inawezekana iwapo umeme hautakatika na